Subscribe YouTube channel Watetezi TV.
Mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umetoa wito kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan kurekebisha baadhi ya sheria kandamizi zinazominya uhuru wa vyombo vya habari nchini. Katika tamko lao wamezitaja sheria hizo kuwa ni pamoja na sheria ya makosa ya mtandaoni ya mwaka 2015, sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016, sheria ya mawasiliano ya kielektroniki na posta ya mwaka 2010 pamoja na kanuni za maudhui ya mtandaoni za mwaka 2020. Tamko hilo limeeleza zaidi kuwa ili kutengeneza mazingira bora ya kazi kwa vyombo vya habari na waandishi wa habari, wameiomba serikali itekeleze maamuzi yaliyotolewa na mahakama mbalimbali za kitaifa na kimataifa, ikiwemo uamuzi wa Mahakama ya Afrika Mashariki uliotolewa kwenye kesi ya Tanzania Human Rights Defenders Coalition, Legal and Human Rights Center na Media Council of Tanzania dhidi ya Mwanasheria Mkuu wa Serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kesi namba 2 ya mwaka 2017, ambapo mahakama ilitoa uamuzi wa baadhi ya vifungu vya sheria ya huduma ya vyombo vya habari vinavyokiuka mkataba wa Jumuiya ya Afrika Mashariki na serikali ya Tanzania kuondolewa katika sheria ya huduma ya vyombo vya habari ya mwaka 2016. Mapendekezo mengine yaliyotolewa na tamko hilo ni pamoja na kumwomba Rais Samia Suluhu Hassan kufungulia vyombo vingine vya habari vilivyofungiwa yakiwemo magazeti. Tamko hilo limemwomba Rais Samia kuunda tume maalum itakayofanya tathmini ya sheria za vyombo vya habari nchini na baadaye kutoa mapendekezo kwa serikali ili kurekebisha sheria hizo. Lakini katika kuendelea kupunguza changamoto katika sekta ya habari nchini, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania umemwomba Rais Samia kupunguza changamoto katika sekta ya habari nchini na kuiomba serikali iondoe takwa la kisheria lililoweka ulazima wa kusajili matumizi ya channel za mtandaoni, yaani YouTube channels, hata kwa wale wasiotumia mtandao kama chombo cha habari. Ulazima wa kusajili mitandao hiyo ubaki kwa wale wanaotumia mitandao hiyo kama chombo rasmi cha habari na kupunguza gharama za leseni, kwani vingi vinajiendesha bila faida. Na mwisho, tamko hilo limeeleza kuwa kutokana na uwepo wa changamoto zinazowapata watetezi wa haki za binadamu na asasi za kiraia, wameiomba serikali kutatua changamoto hizo. Akaunti za benki zilizofungiwa kwa baadhi ya mashirika yasiyo ya kiserikali ikiwemo watetezi wa haki za binadamu Tanzania, wameiomba serikali kufungulia akaunti hizo ili kuendelea na kazi zao. Pamoja na wito huo, mtandao wa watetezi wa haki za binadamu nchini Tanzania THRDC umetoa pongezi kwa Rais Samia Suluhu Hassan kwa kutoa agizo la kufunguliwa kwa vyombo vya habari vya mtandaoni vilivyokuwa vimefungiwa. Wameeleza kuwa agizo hilo limeleta matumaini mapya yenye uhai kwa vyombo vya habari nchini katika kufanya kazi zake kwa uhuru.